Karibu mtazamaji wa TBC1 katika makala maalumu inayoeleza namna bora ya uleaji wa vifaranga wa kuku. Kifaranga cha kuku kinapoanguliwa kinahitaji uangalizi mkubwa ili kukuepusha na maradhi yanayoweza kuwashambulia vifaranga kuanzia siku ya kwanza wanapoanguliwa. Kutokana na elimu ya namna bora ya kuwahudumia vifaranga kuwa changamoto katika ufugaji wa kuku. Hii ni kutokana na wafugaji kutokuwa na elimu ya namna bora ya kuwalea vifaranga na hata kutozingatia chanjo mara baada ya vifaranga kuanguliwa kutoka kwenye mashine zinazotumika kutotoleshea vifaranga, hivyo kujikuta kuku wakipata maradhi mbalimbali. Ni hatua gani muhimu za kuzingatia katika uleaji wa vifaranga ili kuviepusha na vifo vitokanavyo na magonjwa ya kuku?
Wafugaji wengi wamekuwa wakikutana na changamoto za ufugaji wa kuku kwa kutokuzingatia masuala ya chanjo. Kwa hiyo sisi kwa namna tunavyodhibiti masuala ya magonjwa, tunakuwa tunazingatia chanjo ya kwanza inayotoka kwenye mashine, inakuwa ni chanjo ya Marex. Tunakuwa tunawachoma sindano shingoni. Chanjo ya pili inayofuata ni chanjo ya Newcastle, kwa Kiswahili inaitwa kideli au mdondo. Ile tunawapa siku ya 7. Lakini hatuwezi kuwapa kuku chanjo kama tunaona kuna dalili ya ugonjwa kwenye banda. Tukiona hamna dalili hizo za ugonjwa, tunawapa chanjo siku ya 7 hiyo ya kideli, na siku ya 14 tunawapa chanjo ya gumboro. Lakini chanjo hizo tunazitoa kwa kuzingatia hakuna dalili ya ugonjwa kwenye banda. Siku ya 21 tunarudia ile chanjo ya kideli ambayo ni ya Newcastle, tunawapa. Na siku ya 28 tunarudia chanjo ya gumboro. Na baada ya hapo sasa tunakaa siku 35 tunawapa chanjo ya ndui ambayo kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwa fowl pox. Chanjo hiyo tunakuwa tunachoma kwenye ubawa, tunachoma hapa hiyo chanjo. Lakini chanjo hizo zingine zote ya Newcastle, chanjo za kuchoma kuna hiyo ya Marex, kuna hiyo ya ndui. Na dalili zake za ndui ni kuona vidonda. Unaweza ukaanza kuona dalili za vidonda kwenye sehemu zote za wazi, lakini chanzo chake kinakuwa ni mbu. Yaani mbu ukiwa umejenga banda jirani na majani mengi au mabwawa ya maji, mbu wakawa wengi, wanaweza kusababisha. Ni kama tulivyo sisi binadamu, kuna mbu wa malaria na kuna mbu wa kawaida. Kwa hiyo na wao kuna mbu ambaye ni sosi ya akimuuma ile sumu yake anakuwa anaumwa ndui. Kwa hiyo na ile ndui ni virus. Kwa hiyo ina maana anaposhea maji kule, kwa sababu hata sisi tulivyokuwa tukipimwa corona tulikuwa tunapimwa mate. Kwa hiyo sasa na yeye anavyorudisha yale mate anakuwa na virus wa ndui, kwa hiyo anasababisha na wengine kufanyaje? Kuugua ndui. Lakini tayari ukishaona kwamba tayari kuna dalili za ndui bandani, hutakiwi kuwachoma ndui. Mbadala wake kuloweka juisi ya ukwaju ndani ya siku masaa 24 na baada ya hapo kuonyesha kuku wetu. Kwa hiyo hata kuku wetu ukiangalia trend ya madawa hawatumii sana, tunatumia madawa ya asili. Ugonjwa wa kifaranga unatoka moja kwa moja, unawezekana ukawa unatoka kwenye chanzo cha utotoleshaji au amepata maambukizi akiwa katika mazingira haya. Na ndio maana hata kwenye ufugaji wa kuku waga haturuhusu mwingiliano wa watu kuja kwenye mashamba, kwa sababu anaweza kutoka na ugonjwa kule akaja huku. Lakini pia katika kushusha mabawa, tunasema kuvaa makoti, yawezekana kuna dalili za ugonjwa wa coccidiosis au wana dalili ya mafua au ni dalili zingine ambazo zinataka kujitokeza. Kwa hiyo ni mwanzo tu, lakini tunawahi, tunakuwa tunatenga ambao tunaona wana dalili hawajachangamka, tuna attendance ya kuwatoa kila siku kuku ambaye tunamuona hana furaha katika chumba hicho na kumweka sehemu nyingine kwa ajili ya matibabu zaidi. Uleaji wa vifaranga unahitaji joto. Joto ina faida nyingi. Faida ya kwanza, hawa vifaranga wanapotoka kwenye mashine wanakuwa hawajakauka vitovu. Kwa hiyo wanahitaji joto la moto au taa.
Lakini pia joto linawasaidia katika ukuaji, kwa sababu tunasema asilimia kubwa ya kiumbe chenye damu asilimia kubwa ni maji. Kwa hiyo wanavyokuwa wanapata maji kwa wingi, joto lile, wanakuwa wanapata kiu. Kwa hiyo hata ukiangalia hao vifaranga leo ni siku ya 11, lakini ukimwangalia ni kuku mkubwa kwa sababu anapata joto sahihi, anapata chakula sahihi, na lile joto linamsaidia na kunywa maji kwa wingi zaidi. Kwa hiyo chanzo chetu cha joto tunatumia hili jiko. Hili jiko kwa sasa hivi, kwa sababu kuna joto la jua, tunatumia usiku. Tunawasha moto, tunatundika. Kwa hiyo tukishatundika joto, tuna kipimo ambacho kinakuwa kinaangalia. Hawa wanapotoka kwenye mashine wanahitaji joto centigrade 33, lakini wanavyoendelea kukua linakuwa linashuka. Kwenye mashine wanatoka na joto la 37, lakini wanapofika mazingira ya kawaida joto lao linashuka 35 mpaka 33. Kwa hiyo lakini kitu kingine kwamba tukiweka moto tunakuwa tunaangalia bandani. Ukiona vifaranga wote wamekimbilia kule, tunajua joto limezidi. Ukikuta vifaranga wamekusanyana sehemu ambapo kuna joto, mfano chumba hichi wamekuja hapa kwa sababu sosi ya joto iko hapa, tunajua joto halitoshi, kwa hiyo tunaongeza jiko jingine. Lakini ukikuta wamesambaa hivi kama unavyoona walivyo na furaha, kwa hiyo tunajua joto lipo wastani, linatosha kabisa. Kwa hiyo hizo ndio vitu ambavyo tunavifuatilia sana kuviangalia katika ufugaji wetu kwenye kutumia chanzo cha jiko.
Kwa kawaida kuku wanaofugwa kibiashara mara baada ya kutaga mayai huchukuliwa na kuhifadhiwa mahali salama, kisha kuwekwa katika mashine kwa muda wa siku 21 hadi vifaranga wanapoanguliwa. Vifaranga wanapotoka kwenye mashine, vitovu vyao huwa vibichi, hivyo kuhitaji joto la moto au taa zinazofungwa kwenye banda wanapohifadhiwa ili kuwasaidia kukauka kwa vitovu pamoja na kuwaepusha na baridi ili kurahisisha ukuaji wao.
Lakini kwenye mfumo huu wa keji, kuku wanakuwa wanakunywa maji kwa kutumia nipo. Kuku huyu peke yake anakunywa maji, akitosheka ndo mwenzake anakunywa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuambukizana magonjwa. Lakini ukitoka hapo, ili kujua kiwango sahihi cha chakula kuku wako wanachokula, unaona kama walivyotoa vichwa wanalia nje. Kwa hiyo wakiwa wanalia chakula nje, kunakuwa hamna upotevu wowote wa chakula au mwingiliano wa kinyesi ambacho kina uwezo wa kuingia kwenye chombo cha chakula, kwa sababu hawa ni vifaranga. Mfano, chombo cha chakula kingekuwa bandani, huyu aliyegeuka na kunywa maji angeweza kunyea kwenye chakula, na katika kunyea kwenye chakula ina maana mwenzake angeweza kula akaunganisha na kinyesi cha mwenzake. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuambukiza magonjwa. Ina maana kuku moja akiumwa kwenye banda inakuwa ni rahisi kuambukiza wote, kwa sababu atarudisha chakula alichokula, atakunywa maji. Ina maana kama kile chombo cha maji na chenyewe kipo hapo chini, ina maana kama anaumwa kile chombo chote kitaenea ugonjwa. Lakini hapo anakunywa peke yake maji, akitosheka mwenzake anakunywa. Inamaanisha akiumwa ataumwa peke yake na akifa atakufa peke yake. Lakini bado pia tunakuwa ninajitahidi kujua, kwa sababu magonjwa mengi ya kuku tunaangalia kinyesi chao. Kwa hiyo mimi nakuwa ni rahisi kufika asubuhi na kuangalia katika hizi tray kuona maendeleo ya hawa kuku kwamba ni kinyesi gani, ni cha kawaida au kuna vimelea vya ugonjwa na tiba yake, kwa sababu tayari tumeshajua kwamba ni dawa gani inahitajika, tunanunua na kuwawekea.
Mfugaji anaweza kuepuka magonjwa yanayoweza kuwapata vifaranga kama hawa kwa kutoruhusu watu kuingia shambani pasipo kuzingatia ushauri wa mfugaji. Christopher ana uzoefu wa zaidi ya miaka 10 katika ufugaji wa kuku. Pamoja na uzoefu huu, pia anajifunza kutengeneza chakula cha kuku anachokiandaa mwenyewe, na kubwa zaidi, katika safari yake ya India alijifunza namna bora ya utengenezaji wa cage zinazotumika kulelea vifaranga na hata kuku wakubwa.
Nilipata bahati ya kuhudhuria mafunzo India, Wakati nipo India, baada ya vipindi nilikuwa nikienda sehemu kama zilivyo karakana za SIDO. Kwa hiyo nilikuwa nikijifunza teknolojia ya utengenezaji wa keji kwa kuwaibia ile elimu, kwa sababu lengo lilikuwa nipeleka ni kujifunza magonjwa ya kuku, tiba zake na utengenezaji wa vyakula vyao vya kuku. Lakini baada ya mafunzo, mapumziko, nikaona sehemu kuna karakana wanagonga gonga vyuma, nikaenda kuona, nikaona kuta wanatengeneza keji. Kwa hiyo nikatoka na elimu ile ya kutengeneza keji, nikaja kui-introduce huku kwetu. Na kupitia elimu hii ya ufugaji wa kuku kutumia keji, nimeshafika mikoa 6 Tanzania, ambayo sasa mteja akihitaji huduma ya keji, mimi ninaenda peke yangu. Ninapofika ninatumia vijana wa ule mkoa ambao wapo jirani na kwa huyo mteja. Ninawafundisha ile teknolojia ya kutengeneza Roco cage, kwa sababu material ni vyuma vya hardware. Tunatumia square pipe kama unavyoiona, tunatumia wire mesh ndio unavyoziona. Kwa hiyo tunachokihitaji kwa wenzetu wa China ni kununua hivi vidude vya kunywea maji tu. Hizi ukiangalia ni zile gata za chooni PVC. Kwa hiyo tunaachana katikati, tunawekea kuku wanakula. Kwa hiyo pia kutumia elimu hii ya utengenezaji wa Roco Cage tumeweza kufikia mikoa mingi sana. Almost karibia vijana 32 ndani ya mkoa wa Dodoma na nje ya mikoa ya Dodoma wanajua utengenezaji wa Roco Cage, kwa sababu mfano kama wewe umefika hapa, umependezewa na huu utengenezaji wa hii Roco Cage, alafu unataka ukaitengenezea Arusha. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ninawaunganisha wale vijana, wanakuja wanakutengenezea na hiyo pesa wanachukua wao.